Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Kumekucha salama, siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji, njema kabisa ya Jumanne tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka huu hapa wa 2020. Karibu nikuletee magazeti pendwa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kila siku asubuhi na mapema na kuna kuletea na kunyambulia taratibu magazeti yetu haya hapa ambaye yamejitokeza katika nchi yetu nzuri kabisa iliyobarikiwa, nchi ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, karibu moja kwa moja mimi nianze kukuletea magazeti haya, na kama ilivyo ada, sisi tunakuwa tunaanza na magazeti ya michezo pamoja na burudani, ndio yanakuwa yako juu hapa. Basi baadaye tunakuwa tunaingia katika magazeti ya hard news, na Jumanne ya leo tunaanza na gazeti hili hapa la Mwanaspoti kama unavyoliona hapo mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Karibu. Wanakuambia Maximo anakuambia narudi Bongo, anakuja kufanya nini? Hebu cheki hilo gazeti katika ukurasa wa pili wa Mwanaspoti, utajua kinachomrudisha Maximo Tanzania. Anakuambia huko Simba staili mpya ya kukaba si mchezo kabisa, siku moja mechi mbili bao 7, balaa la Mkude liko hivi. Anakuambia Arsenal timu nzima inasepa. Anakuambia Mfaume Tinampei hafiki raundi ya 12. Pia nakwambia Yanga Sport Club ya sajili winga kwa hasira. Nakwambia mwenye timu anatua saa 7 na jambo lake. Gazeti hili hapa la Mwanaspoti ukurasa wa mbele kabisa mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa wake wa nyuma wanakwambia Man United bado wakoma na call by hadi kieleweke, piga ua mzigo utapita kitaa. Anakwambia piga garagaza kabisa, mzigo lazima ukatize kitaa. Hapo katika gazeti hili la Mwanaspoti ukurasa wake wa nyuma wanakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Tuingie katika magazeti ya Hard News sasa, na tukutana na gazeti la Mwananchi. Wanakuambia sera ya jino kwa jino kafu ya tikisa mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2000. Umi ashangaa wagonjwa na madaktari kituo cha afya. Anakuambia Lissu kwa nini na utaka urais, ni hoja kadhaa alizotoa wakati akizungumza moja kwa moja kwa njia ya mtandao kutoka Ubelgiji. Anakuambia hali sio shwari mpakani. Anakuambia wamiliki wa malori waiangukia serikali. Mkutano wa dharura waitishwa kuokoa hali mbaya za walimu. Pia anakuambia taasisi 220 za pinga kinga kwa rais, viongozi wakuu. Ukurasa nyuma wanakuambia Mfaume kwa Tina Bey wa Tanzania wataamua wenyewe. Sven arudisha enzi za Richard Simba ukoo. Tuende katika gazeti hili hapa la Nipashe, wanakuambia wenye malori waomba Tanzania Kenya kutatua kero za mipakani. Urais Chadema Lissu ajinadi kuunda serikali iliyo isiyolipa kisasi. Anakwambia ataja mambo yatakayosimamia mchungaji Msiggo naye ajitosa. Ukurasa wa pili inapatikana habari hiyo hapo. Anakwambia NIMR yafunguka utafiti wa dawa ya Madagascar. Anakwambia hadhari yatolewa hali ya hewa kipupwe. Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Mkwasa sasa haona pa kuanzia. Yanga Simba KMC chezeni watoto lakini sio sisi, yatoa dozi 2 kwa siku ikianza na Transcape. Anakuambia 4-2 na kisha 3-1, upana wa kikosi umeonekana. Gazeti la Habari Leo anakuambia stendi kuu soko la kisasa vyanza rasmi huko jijini Dodoma. Mahakama ya msafisha spika wa bunge la East Africa Community. Bunge lapitisha azimio serikali isihame Dodoma. Ukurasa wa pili unakuta hiyo habari kwamba serikali yaanza kuuza kusambaza mafuta. Wamiliki maroli waiangukia serikali mzozo mipakani huko. Kocha Emery sasa kutua kesho. Ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Raton yapata na odha mpya, anakuambia anaka Awapa msaada wanariadha huko Kenya. Emil kutua kesho. Ngozi ya karibia ubingwa huko Burundi. Simba hii vichapo tu. Gazeti la Mtanzania wao wanakuambia Tato yashtukia hujuma uchumi, yashtukia hujuma uchumi wa taifa, yasema Tatoa yasema agizo la Rais Magufuli Kenyatta limepuuzwa mipakani, serikali yaeleza hali inayoendelea kwa sasa. Hapo anakuambia Lissu autaka urais rasmi, mfumo wa bei wapungua nchini. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Black China atoka na mavazi ya milioni 12. Simba kiboko yaichapa KMC 3-1 Transit 4-2 ndani ya saa 10. Hapa nakwambia Azam kuongeza miundombinu kukinga corona. Gazeti la Majira wanakuambia kipigo ilichopata Yanga kuipa kiburi Mwadui. Hapa nakwambia mamlaka ya maji ya washauri kujenga vituo kuwezesha zimamoto. TBS yaimarisha mazingira ya kusimamia usalama wa chakula. RC Tabora aagiza umakini utoaji vitambulisho vya wajasiriamali. Madereva wa Tanzania wanyanyasika mpakani huko. Chama cha wamiliki wa malori cha Jitosa anakwambia chadai makubaliano yaliyofikiwa yamekiukwa, chaiomba serikali kuingilia kati. Anakwambia msimu wa kipupwe waja, TMA yatoa tahadhari. Pia anakwambia mfumuko wa bei yazidi kupungua, Lissu watangaza rasmi nia kuwania urais. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Simba gari limewaka, waichapa KMC 3-1 Transit 4-2, mwamba wa Lusaka aanza kujifua. Hapo anakwambia Mkwasa aanza kazi mpya, bosi la Liga aeleza anavyowatazama kwa mbali. Gazeti la Uhuru anakuambia CCM Dar es Salaam yatangaza hali ya hatari kwa wagombea wapiga kura wa uchaguzi mkuu. Papa anakuambia polisi wafichua siri kudhibiti ujambazi. Anakuambia makamanda waeleza jinsi polisi wanavyowahi eneo la tukio kabla wahalifu wengi hawajakumbuka hawakumbuki mara ambayo ya mwisho tukio kubwa lilitendeka lini. Anakwambia wataja utupaji watoto, dada poa, wahalifu mtandaoni ndizo changamoto zinazoendelea kusumbua kwenye maeneo yao. Ahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la kuua. Mwasisi CCM afariki dunia akipigania chama. Anakwambia makao makuu serikali Dodoma yawekewa kinga. Bunge la mpongeza Spika Ndugai kwa kuongoza mambo makubwa. Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Boko Kagere Vieira waliamsha dude huko Simba. Mtambo wa mabao atoa mafichoni. Hapa nakwambia serikali ya mwaga sifa kibao. Tuende katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakwambia ajali ya gari ya ua mmoja huko Mbeya, polisi Mwanza wapewa vifaa, Simba yapiga mbili siku moja, Tundu Lissu afunguka urais 2020, asema hatalipiza kisasi, atoa hotuba nzito. Wanakwambia tatoa aiangukia serikali, viongozi wa vijiji wasekwa ndani, watumishi watakaoshabikia upinzani kukiona. Pia nakwambia serikali yajitosa rasmi biashara ya mafuta, yapanga kufungua vituo kama 100 nchi nzima, wanawake bebeni mimba msiogope. Ukurasa wa 6 inapatikana hiyo hapa habari. Katika ukurasa wa nyuma kama Nyoshi kutua Wilson muzika kwa masharti. Hapa nakwambia Simba yapiga mbili siku moja, Transit Cup wapigishwa kwata, wababe wa Yanga watulizwa. Utukutu mashabiki waibua bodi ya ligi. Hapa nakwambia corona ya vuruga mashindano yuko ya CECAFA. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti pendwa niko nimekuandalia siku hii hapa ya Jumanne tarehe ni 9 mwezi wa 6 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi. Kama leo ndio unaingia katika channel yako hii hapa, neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa upande wa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe libonyeze tu ili hapo neno, unakuwa umeshajiunga na hii hapa channel na unapokea magazeti haya hapa asubuhi na mapema tu 12, 12 na nusu, 12 na robo, basi magazeti yanakuwa yako hewani tayari kabisa. Mpenzi Mtazamaji, na unakuwa unaendelea kupata habari tofauti tofauti moto moto ambazo nakuwa nimekuwekea hapo mpenzi mtazamaji. Asante sana kwa kuwa na mimi nikutakie siku njema na nikutakie kazi njema ya kujenga taifa lako la Tanzania. Tukutane kesho asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa njema kabisa ya Mkatavi TV.